Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Jarida la 54 Foot limeandika kuwa rais wa TFF Wallace Karia amekuwa akitiwa moyo na rais wa CAF Patrice Motsepe jinsi alivyogeuza shirikisho la soka Tanzania TFF kuwa biashara thabiti na yenye uwezo wa kifedha. Jarida hilo limebainisha baadhi ya mafanikio ya Karia tangu kuchaguliwa kwake kuwa rais wa FA na kanda ilikuwa ni kufungua mipaka ya soka kwa wachezaji wa kigeni kusajiliwa kwenye ligi kuu ya Tanzania. Ingawa timu kubwa kama Yanga, Simba na Azam zina wachezaji wengi wa kigeni kwa sababu ya uwezo wao wa kifedha. Rais Karia anatumai kuwa wachezaji wa kigeni watasaidia kuwapa changamoto wachezaji wazawa kuongeza viwango vyao vya uchezaji. Nikimnukuu Karia akizungumza na 54 Foot alisema, tulifungua ligi yetu kwa wachezaji wageni kuja sio tu Afrika bali dunia nzima na imezaa matunda. Leo hii ligi yetu tunawavutia wachezaji wenye ubora katika bara zima. Hii imefanya ligi yetu iwe maarufu na klabu zetu zinaendelea vizuri kwenye mashindano ya Afrika, ikiwa ni pamoja na kuimarika kwa timu ya taifa, Taifa Stars. Akasema pia hakuna njia ya mkato ya mafanikio linapokuja suala la soka. Lazima uwe na mpango mzuri wa maendeleo ya vijana na uendelevu kwa uvumilivu hadi utimize lengo lako. Nafurahi kwamba watu sasa wanaweza kuona na kuthamini aina ya kazi ambayo tumekuwa tukifanya katika maendeleo ya vijana katika nchi hii. Rais Karia alisema pia klabu ya Yanga ambayo ina mafanikio zaidi nchini ni moja ya wanufaika wa maendeleo ya vijana, ambapo akiwataja kama Dickson Job, Nickson Kibabage na Abu Twalibu Mshery ambao walipitia seti za under 17 pamoja na under 20, huku akiwataja pia wahitimu wa AFCON 2019 under 17 ni pamoja na Pascal Msindo wa Azam FC, Edmund John wa Singida Black Stars pamoja na Kevin John ambaye kwa sasa anakipiga soka la kulipwa kule Aalborg BK ya nchini Denmark. Huyo ni Rais Wallace Karia akizungumza kwenye jarida kubwa hapa barani Afrika la 54 Foot juu ya mafanikio yake ambayo anaendelea kuwafanya ndani ya shirikisho la soka la Tanzania, lakini pia ukanda mzima wa CECAFA. Vipi kwa upande wako? Drop ya comment hapo chini, tuambie ni kipi kikubwa ambacho kimefanywa na Wallace Karia ambacho kimekuvutia zaidi ndani ya utawala wake. Mimi ni Justa Julius, endelea kutufuatilia PMTV kwenye mitandao yetu ya kijamii ukiandika PMTVTZ. Vile vile enda kaweke ubashiri wako kupitia PMBet kwa sababu promotion ya Super Sport inaweza kukufanya ujishindie gari aina ya Toyota IST kila baada ya wiki 5. Website ni www.pmbet.co.tz.